Mtazamaji, tunaendelea na viongozi wangu bado wanajaribu kushauriana, kushawishiana zile ajenda ziweze kuungwa mkono. Na ukiangalia mada inapokuwa inavyoendelea, ukiangalia katika jumbe watu wengi wanasema kwamba jamii ya Gusii ni tajiri. Yaani kwa rasilimali zilizopo jamii ya Gusii ni tajiri. Lakini hatuwezi kufaidika na utajiri ule kama hao viongozi na wengine ambao wako studioni hawataweza kuzungumza kwa sauti moja. Donya Doris, unasemaje?
Mi naona tunaongea vizuri kwa sauti moja, kwa sababu mara ya kwanza rais alikuwa anakuja Kisii, tuliitwa viongozi wote kwenda kuweka ajenda zetu zenye watu wetu wametutuma. So hivyo tunaongelea pamoja. Hii ingine wanasema ni ya 2027. Kwa nini tunaangalia mbali na macho sahihi yanafika hapa? Hizi ndio tunafaa kuomba kwa hivi sasa. Huo wakati ukifika, watu tutajipanga. Nataka kupika lunch leo, nitatafuta mboga ya leo na kila kitu ya leo. Sitasema hii lunch napika nipe mpaka lunch chakula kingine cha next year ile tuta nini. Hatujakataa kuongelea kwa sauti moja, sisi tuko pamoja. When we have a meeting kama Kisii leaders, we are always available. Hata mkiona clips wakati rais yako Kisii, Patrick yuko, hawa wote tuko hapa. Hakuna mtu huwa akuje at one function or the other.
Sasa Patrick, ni vipi? Maana kila upande upo. Huko kwa rais akiwa upo, kwa Matiang'i upo, Raila akiwa upo.
Hiyo inaitwa broad based sasa. Inaitwa sasa hao wenzetu wa UDA, jambo tunataka kufanya ni kurahisishia rais maneno. Atapata Mkisii vipi? Mimi mwenyewe Zaira amesema yeye kuna miradi mingi sana. Hata mimi niko na kilomita karibu 63 zinaendelea za lami kwangu. Na nashukuru kabisa. Zilikuwa zimekwama vile tulikuja mambo ya broad based ikaingia, miradi ikaanza. Kwa hivyo hatukatai. Lakini sasa hao wanataka rais aende akutane na hao kidogo wa UDA, alafu hao wengine wa broad based ODM. Tukiwa pamoja tukijua kiongozi wetu ni fulani, ni kumpigia simu mwambie Bwana Fred, nakuja Kisii, nitayarishie maneno. Tunarahisishia rais kazi. Hata sisi tunampenda rais kuliko sasa mrengo huu, mrengo huu. Lakini hayo yote yatapatikana kama tuko na umoja. Ni kama sasa ukitaka kuongea na Wakamba ni rahisi sana kuongea na Kalonzo, mambo kwisha, si ndio? Sasa mbona sisi hatuna huo mwelekeo?
Unalizungumza hili kwa sababu ya sera ama unalizungumza kwa sababu Fred Matiang'i anatoka katika eneo bunge lako?
Ni sababu Fred Matiang'i ni kama anaonekana ya kwamba ako na ushawishi mingi sana Kisii. Kulingana na vile tulienda ile roadshow tulifanya, watu walijitokeza bila shurutisho na mtu. Watu walijitokeza wakajiwekea magari mafuta, kuko na school bus zote. So hata kwa rais hiyo kazi itakuwa rahisi sana kwake, akijua ya kwamba Mkisii ako pamoja, kiongozi yao ni nani, naongea na mtu fulani ni huyu.
Naam. Kwa hiyo kwa kauli yako, kabla nimpeleke Crispin Otieno ambao Kisii anazungumza na wakazi wa Kisii, kwa kauli yako kama nimekusoma vizuri na nataka kufafanue ni kwamba we hauna shida kwamba uwepo wa Fred Matiang'i ukiwa utakuwa kuna uwezekano kufanya kazi na serikali ya madarakani,
Bas mimi sina shida.
na ndio kitu ambacho nakipigania kiwe hivyo.
Mimi sina shida. Lakini na jambo lingine ambayo tumesahau kidogo. Unaona hiyo kitu umeongea mambo ya voter turnout. Voter turnout iko chini sana Kisii. Kwa sababu ukiangalia zile jamii ambazo zimewahi kuwania urais, voter turnout yao iko juu. Sema kwa watu wa mlima, voter turnout inakuwa kama 80-90%. Raila kule chini voter turnout iko juu sana, manake wamekuwa na candidate, wako na reason ya kwenda kupiga kura. Na sisi sasa tukiwa na a reason, yani tuko na candidate, I am sure ya kwamba voter turnout yetu itaenda juu.
Za kupanda juu. Na nipende nafasi kidogo tumpe Crispin Otieno ambaye ako Kisii, tusikize na wale wapiga kura na wale wananchi ambao wamewashika mkono nyinyi kwa miaka mingi wanasemaje kuhusiana na mustakabali wa Gusii. Crispin.
Na mambo ya regional parties hapana.
Mambo ya huko hapana. Kama ni Jubilee tusimame na Jubilee, sio tamuuza Mount Kenya.
Naam, Crispin, kama unanisikia ndugu yangu, wakazi wa Kisii wanasemaje kuhusiana na mustakabali wa eneo lao?
Mambo hii ingine ati kila mtu atajificha mahali chama yake.
Naam, Rashid, Rashid, hapa nipo na wakazi wa kaunti hii ya Kisii kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti hii wakiwa tayari kuzungumzia kuhusiana na maswala ama mustakabali wa jamii hii kuhusiana na siasa inavyoendelea nchini. Niko na hawa ndio wapiga kura ambao mara nyingi ndio huchangia katika uongozi na ufanisi wa maeneo bunge yote nchini. Nitaanza na huyu bwana hapa. Hebu tuele, kwa sasa tuko na viongozi mbalimbali kule studioni kutoka eneo hili la Kisii. Tunazungumzia masuala ya kisiasa wa jamii ya Abagusii. We kwa mtazamo wako unahisi hali itakuwa vipi kabla na baada ya uchaguzi wa mwaka 2027, na vile vile kuna mazungumzo kuhusiana na uongozi wake Matiang'i?
Mimi nasema hivi.
Jina?
Jina ni Matthew Mainye. Mimi ni mkazi wa hapa, lakini nilikuwa nakaa Narok. But kura nabadilisha kwa sababu Matiang'i simpatii kama Mkisii. Nampatia kama mtendakazi. Nimemjua akiwa ICT, nimemjua akiwa Interior, nimemjua akiwa Education. So mimi najua uongozi bora ni wa Fred Matiang'i. And I know he's a non-corrupt leader. Yeah. Hiyo mimi namwaminia.
Alafu unazungumziaje kuhusiana ama tatizo limekuwa vipi? Tunaona uchaguzi ambao ulikuwa umepita, jamii ya Bagusii vile vile walipigia kura serikali na kuna wale ambao walipigia upinzani. Je, labda kwa mtazamo wenu kama wananchi, mna matarajio yenu kwa serikali na uchaguzi mkuu ujao?
Matarajio tumesema hivi. Tunasema hivi, kuna wenyewe Wakisii hugawanyika. Raundi hii tumesema tuongee na kitu kimoja kwanza. Tukiongea kitu moja hapo tunaelewana. Wale wengine kina Zaia Jianda, kina Osoro wajiunge na sisi. Ama sivyo saa 2 mapema is the best nyumbani.
Na vile vile pia kuna suala la wanasema kwamba lazima mtahitaji kura kutoka maeneo mengine kote nchini, labda kusio kutegemea tu katika jamii ya Bagusii. Labda mngependa kutoa wito kwa viongozi kutoka pande zote mbili kuhusiana na suala hili kivipi?
Mimi nasema hivi. Tukipata hata kama running mate ikiwa ni Ndindi Nyoro ndio tuna propose ama Natembeya. Si tuko sawa. Ndindi Nyoro ama Natembeya. Hivyo tu. Kama na yeye mwenyewe amue ako pande yule ama hata yeye aende nyumbani Simba Arati.
Tunaye pia wacha nizungumze na huyu mzee kabla sijazungumza na huyu bwana hapa. Karibu katika runinga ya Citizen, tuko live. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu tuzungumzie kuhusiana na mwelekeo wa kisiasa jamii ya Bagusii. Hali itakuwa vipi hapa mbele?
Mimi naitwa Kennedy Nyantika. Hali ya siasa hapa Kisii sio mzuri sana. Na sijachunguza sana kwa sababu mimi ni mgeni hapa, nimetoka Tanzania. Sasa nitachunguza hivi, tukikutana wakati mwingine nitakueleza.
Asante. Wewe unaitwa?
Kwa majina naitwa Dennis Mosoti, mimi ni mkazi wa Kisii. Enyewe tulikuwa na serikali hii yenye iko ya UDA, tulikuwa na matarajio mengi kwake, lakini kwa saizi hatuoni kama tunaweza faulu kama wananchi. Ile yenye tunaomba ndugu yetu Matiang'i, wacha aungane na watu wengine ili tukomboe hii nchi yetu ya Kenya. Hilo tu.
Alafu labda matarajio yenu kwa sababu wanasema kwamba kupata maendeleo serikali, maendeleo maeneo mbalimbali nchini lazima mkuwe ndani ya serikali. Mwelekeo huu na Matiang'i akiwa in the mix itakuwaje hapo mbele?
Sisi tuko na imani na ndugu yetu Matiang'i, wakishikana na watu wengine kama Natembeya, Ndindi Nyoro, watu kutoka Coast, tuko na imani tutapata maendeleo.
Alafu pia tumeona leo Riggy G amezindua siasa, amezindua chama chake. Kuna viongozi ambao kutoka upinzani ambao pia wanatarajia kiti hicho hicho cha urais. Unahisi kwamba Matiang'i kuna chance katika upinzani?
Sisi tunawaombea mema, washikane waongee ili watoe mtu mmoja tupate kunyakua hii kiti.
Asante sana. Tunaye pia bwana mwingine hapa. Huyu hapa, utatoa kofia. Tuambie unaitwa nani kisha tutazungumza na mama hapa.
Asante sana, naitwa Kaka Ben na nafurahi mmetutembelea kuhusu hii mjadala ya wagombeanaji wa kura. Pia tuna imani kwa hiyo timu ya akina Matiang'i. It is a team to watch na tunajua ita produce the best candidate. Yeah. Kitu ingine?
Alafu pia tunaona pia kuna Maraga pia anataka kuwa kiongozi wa taifa kutoka eneo hili la Gusii. Maoni yako kuhusiana na swala hilo?
Oh, kuhusu Maraga, Maraga ni mzuri na pia Nadhani he's just testing the waters, but usemi wa Matiang'i uko juu na it's been a long wait for the community kuwa na kiongozi ama mtu mmoja wa kunena, na unaona iko kwa Matiang'i. Yeah.
Asante sana. Tunaye mama mwingine hapa. Karibu katika runinga ya Citizen. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu unazungumziaje kuhusiana na mwelekeo wa kisiasa wa jamii ya Bagusi?
Mimi kwa majina ni Gladys Kwamboka. Kuhusu hii mambo ya nini ya viongozi, nikionelea vizuri, kwanza hao viongozi wenye wako si eti ni wabaya, lakini mwelekeo ndio imekuwa mbaya. Ndio imekuwa mbaya, wakiongea kitu hawatimizi na hawafanyi vile inatakikana. Sasa vile tumeonelea huyu Matiang'i, tumesema wacha tu aingie, tumushikilie tuone vile itakuwa. Lakini hata kama yeye ataingia na yeye asiingie serikalini, asahau ni nini itaendelea. Lakini kitu ya kwanza ni kushikana, tuangalie watu, waangalie wananchi, wasifike pale ndani huwa wanachiangalia, wanakaa na ukabila na wanafanya vitu zenye hazistahili. Hivyo inatakikana kwanza tushikane pamoja. Hata kama watakuwa pamoja, enyewe wataweza shikana, lakini mtu akiingia pale pia anaangalia anasema, wacha kwanza ajaze mfuko wake, akumbuke wengine. Kwanza wacha tukumbuke wananchi. Alafu tukimaliza kukumbuka wananchi, tujue Kenya yetu inaelekea wapi. Juu saa hii Kenya iko na madeni mingi. Na hii madeni sasa mtu akiingia anasema mimi nitamaliza hiyo, na ajui jinsi ya kumaliza hiyo madeni. Kwanza hiyo ni hesabu kidogo. Wacha wapiga hata mahesabu. Kenya tuko watu wengi, tuko na madeni. Hii madeni yenye tuko nayo, mtu anasema anaingia anaenda kulipa, atalipa hiyo madeni. Akifika huko alipi hiyo madeni, alipi hiyo madeni. Sasa kitu yenye inastahili, hata wata wapige hesabu yenye iko rahisi, ile ya wamama, ile ya wamama mboga. Wakenya ni wangapi? Tuko wangapi wa Kenya? Hata tuko kama tuko na deni, hata ni ya bilioni. Hata mtu akitoa 10 bob, wapige mahesabu ya Wakenya wote, 10 shillings each person, watu wa Kenya. Sio deni ya Kenya itaisha. Badala watu waseme wanalipa deni, mtu anaingisha pesa kwa mfuko yake.
Alafu kuna baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kisii wako kule studioni, labda ungependa kuzungumziaje viongozi wa eneo hili la Gusii kutoka pande zote mbili? Kuna wale ambao wako upinzani, kuna wale ambao vile vile wako ndani ya serikali.
Mi nasema hivi, wacha washikane. Wacha washikane, wachague mtu mmoja. Wapige kura juu saa hii penye imefikia. Inatakiwa tufanye kitu tukiwa pamoja. Si eti huyu anataka, huyu anataka. Kama ni Matiang'i, waache waseme Matiang'i aingie, haingie. Wasiharibu kura.
Kabla tujakuja kwako, maoni yako?
Kwa maoni yangu kwa majina mimi ni Bernard Ondieki. Kwa maoni yangu mimi nilikosema Matiang'i tutampa for the next president because we want him to change our Kisii County and in the land of Kisii to be changed with we need, okay, in short we need a president who is able to look for the young ones who are down there and to pick out them, to lead them where it should be, yani in case you wako kila kitu, because huyo ndio the rais yenye tunaweza taka, yani mwenye anaweza change maisha yetu ya watu kama machenzi hapa.
Asante sana. Asante. Wacha tupate kijana mwingine hapa, tuambie unaitwa nani? Tunazungumzia kuhusiana na mwelekeo wa kisiasa wa jamii ya Bagusi. Wewe unahisi hali iko vipi? Na ni siasa ambayo inahitaji kura na inahitaji vile vile vijana kama nyinyi kuchukua kura. Hali itakuwaje hapa Meja?
Okay, kwa majina mimi naitwa Wycliffe Omboka. Mimi kwa maoni yangu kama Abagusi naweza nikasema ya kwamba unajua kiongozi mwema anatoka kwa Mungu, na kama Abagusi tukikuja pamoja na tukue kitu kimoja. Tatizo yenye iko ni kwamba Abagusi kuna wakati mwingine inaonekana kwamba tuko pamoja, lakini tukikuwa pamoja, mimi naweza nikasema, siwezi nikasema niko upande wa Matiang'i ama niko, lakini naweza nikasema ya kwamba tukikuwa pamoja, ikiwa Matiang'i amesimama kuwania kiti cha urais, na unajua hii mambo ya uongozi, kila mmoja akiingia anasema nitafanya hii, nitafanya hii, lakini akichukua uongozi anafanya tofauti na vile amesema.
Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi naweza nikasema katika uongozi ambao uko ambao ni wa President wetu Ruto, anaendelea maendeleo vizuri, lakini katika upande wa Kisii waje tupee Matiang'i kwa sababu amesimama na katika aliposimama katika ile kipindi ya shule and tuliona ya kwamba alikuwa akizingatia vitu vizuri na aliweka ulinzi mzuri katika mambo na elimu na katika mambo mengine. Kwa hiyo mi naonelea ya kwamba tukimpea na yeye kama wananchi tumemchagua, na kama akipata hii nafasi, mi naonelea kwamba anaweza akafanya bora, na imaanisha ya kwamba kama ule uongozi ambao uko ya kwamba hufanyi vizuri, lakini tukimpea na yeye basi tunaweza kwa sababu katika Kisii hatujawahi pata mtu mwenye anapambania kiti cha urais, na kwa sababu Matiang'i amesimama, waje tujaribu kumpea na yeye tuone anaweza akafanya maendeleo yapi katika serikali.
Asante sana. Tumalize huyu kijana hapa. Tuambie unaitwa nani wewe kama kijana, mtazamo wako kuhusiana na hali ilivyo kisiasa katika eneo zima la Gusii, kaunti ya Kisii na kaunti ya Nyamira.
Kwa majina ni Eric Mecha, mimi ni mkaaji wa Kisii. Kwa sehemu ya siasa mi naona Matiang'i yako sawa, na Wakisii wangependa kuungana tusimamishe mtu anaitwa Fred Matiang'i. Fred Matiang'i ukiangalia hata wakati wa Uhuru Kenyatta alifanya kazi mzuri. Kwa upande wa security aliweza. Tukikuja kwa upande wa education naye pia aliweza. Sasa Fred Matiang'i ako na mwongozo mzuri wa kuongoza Kenya. Yeah.
Asante sana. Naam, Rashid, ni baadhi tu ya wakazi katika eneo hili kaunti ya Kisii wakizungumzia kuhusiana na mustakabali wa jamii ya Bagusii kuhusiana na siasa ama mirindimo wa siasa wa mwaka 2027. Tutakuwa tukitoka hapa, tutakuwa tukielekea maeneo mengine ili tuweze kupata maoni ya wakazi kutoka maeneo haya ya Gusii zaidi katika muda usiokuwa mrefu, kisha tutakuwa tunaungana nanyi tena ili tuweze kusikia maoni zaidi kuhusiana na mjadala wetu siku ya leo kuhusiana na siasa eneo zima la Gusii. Rashid.
Na bila shaka Crispin, baada ya kutoka eneo hilo na muomba pia ende eneo lingine, maanake ni muhimu tupate maoni, maanake hawa ni watu ambao tunawazungumzia katika siku ya leo. Kwa nitakupa nafasi Crispin, tafuta sehemu nyingine tofauti tupate maoni mseto ya wananchi. Ndio lengo letu, ili viongozi wakitoka hapa waende wakafanyie kazi yale maoni, ndio kesho tuweze kuona eneo ambalo linazungumza kwa sauti moja, hata kama litakuwa linatofautiana kivyama, kisiasa, kini, lakini iwe maslahi ya lile eneo ndo anapewa kipaumbele, kwamba walio mrengo huu wanajua ni hoja gani zinawekwa kwa meza na walio mrengo huu pia wanaweka hoja gani kwa meza. Ndio mrengo utakaopita bado Mwanagusii ndiye atakuwa na faidi zaidi isipokuwa mtu binafsi. Nafikiri umeweza kusikia dhahiri kauli pale, wananchi wengi wanasema wanaomba viongozi wenu kwa mara hii musikize kilio chao cha haki, tubahatisheni hapa si pabaya, ndio ujumbe wao.
Na ndio mimi ujumbe wangu ni kwamba Daktari Fred Matiang'i ndugu yetu, na sisi tunamwambia naye aje tushirikiane na yeye katika hii serikali, tumsaidie Rais William Ruto amalize yake 10, bas kisha baadaye pale mbele mbele basi na yeye pia tumuunge mkono,
Tuweze kuona sawa sawa, na nafikiri ndio. Kwa hiyo uko tayari kufanya naye kazi, lakini kama atakuja upande wao kwanza.
aje pande yetu tumsaidie rais amalize yake, kwa sababu pia rais pia amesaidia nchi sana, amefanya mambo mengi, na yeye kwa sababu ana ujuzi kidogo, amekuwa waziri kitambo, Mheshimiwa Matiang'i aje na ile experience yake amsaidie rais tusonge mbele.
Lakini unajua kama kuna eneo limeweza kubahatika kiukweli kabisa ni jamii ya Gusii.
That's true.
Kweli kabisa, kweli
Tuambiane ukweli. Mwanzo kama kuna mtu angetakana sasa hapaswi kulalamika ni nyinyi.
kabisa.
Kwa sababu ukiangalia kuna serikali ya madarakani, kuna kiongozi ambaye alipata uungwaji mwingi wa kura ambaye pia naye ameleta ajenda zake 10 ndani ya serikali. Kiongozi ambao mkimkaribia kama watu wa ODM na alama zenu pia zitapewa kipaumbele.
Alafu Rashid, kukuwa na kingpin ni mzuri. Kukuwa na kingpin, kusema nani anawapea direction. Watu wetu wamechagua ni Matiang'i, hatukatai. Umeona, wakati Matiang'i alikuwa serikalini alituambia hivi, watu wetu musipinge serikali tafadhali, mimi ndo nabebea Rais Uhuru mfuko, iko na kila kitu, kuna vitu hapa ndani, tufuateni tupate development.
Naam.
Kama watu wanasema Matiang'i aliwafunza kazi, mimi kama mwanasiasa nilisoma kitu moja, Hii serikali sio kitu unapiga left right left right. Kama unataka usaidie watu wenu wapate kitu chao. Kwa hivyo kama ni mambo na kingpin, for now Kisii hatuna mtu anatuongelelea. Ya vile Patrick amesema, yeye kuwa kingpin wetu, kutuletea chakula, kutuombea nafasi hizo zote, tumekubali. Kwa development sahi watu wetu wapate, serikali kwa uwanjani, imebakisha miaka 2, watu wanaenda kuamua kwa ballot 2027. Sasa Patrick, tutapata mambo wapi hivi sasa tukitoka hapo ndani pahali yeye wakati akiwa waziri alituambia tusitoke?
Wajua Rashid, ukarimu huanza wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Ukarimu lazima uanze nyumbani, na hiyo ndio tunasema vile Mama Donya amesema hapa. Ukweli ni kwamba zile jamii ambazo ziko na sauti yake, sauti moja, Kingpin amemwita Kingpin, huwa ni rahisi kuwafikia kwa sababu malengo yao yako pamoja, mafikra ni pamoja, na kiongozi ni mmoja. Hata kama yuko serikalini ama yuko serikalini, lakini wako na kiongozi mmoja. Nimempatia mfano wa Kalonzo. Ni mmoja.
Lakini unajua Patrick, unakubali kwamba kama mtapata maendeleo kipindi hiki hamna wa kumlaumu.
Hatuna huku nakubali.
Na mbona msiyashinikize maendeleo badala ya kwamba mzungumze swala lingine la kando? Ndivyo tunavyouliza.
Sasa ndio pale tulianzia ya kwamba kuna sauti yetu ilikuwa inapitia kwingine kabla haijafika kwa. Sasa tunataka sauti yetu moja ambayo itatoka Kisii direct. Na nilimwambia ndugu yangu Zaira hapa, kuna malalamishi yanazushwa kwa rais ambayo rais tayari alitimiza, lakini hayakufikia kwa sababu yalipita kwingine.
Naje kama nataka uweke maneno wazi.
Sijui kama unanielewa.
Unaona kwamba Raila Amolo Odinga ambaye ndio party leader wako na ambaye amekuwa na ukaribu na amekuja akatengeza ile 10 point agenda na serikali ya madarakani, haja walipa ile support ambayo mmempa.
Yes. Ndio.
Na ukisema kwamba, nafikiri hiyo ndio lugha unayoitumia, haja walipa.
100 kwa 100. 100 kwa 100.
Na je kama
Wewe ukiangalia, hata ukiangalia zile vurugu zilikuwa wakati ilikuwa wakati ya Shabana ama wakati Raila alikuwa
na wakati wa na uzinduzi wa jezi.
Ile haikuwa mambo ya mpira. Ilikuwa mambo ya siasa. Ya kwamba tulikuamini utubebee huu mfuko utuletee mpaka hapa. Haikufika. Sasa tunamrushia nani mawe? Tunamrushia rais. Na huo ndio ukweli.
Takumbusha kitu kimoja. Wakati mtu ambaye unampigia debe kwamba aungwe mkono na wenzako alipokuwa ameingia hapa nchini, alilakiwa. Idadi ya watu wengi tu, watu wakaona kwamba kweli amelakiwa kifalme kwa kiasi fulani. Lakini baadaye ulimsikia Bwana Rigathi Gachagua akisema, pia alimsikia baadaye Bwana Simba Arati ambaye ni gavana wa Kisii akitoa maoni tofauti, akimwomba naye aje afanye kazi na watu wengine, na akasema kwamba ilimuonesha kwamba hajaanza kuwa na ushawishi na eneo la Gusii. Kumaanisha kwamba hata wale ambao karibu naye wanaamini kwamba bado kuna kibarua lazima afanye cha ushawishi.
Ndio, hiyo ni ukweli. Tunakubali.
Na kama ushawishi yeye anaona hivyo, na ile hali hata watu wa Kisii wengine wanaona kwamba bado hata hawajashawishika. Unaona ushauri mzuri ni upi kwa mtazamaji wa Gusii anayekuangalia?
Unajua lazima tuangalie historia kidogo. Miaka 2 huyu Fred hajakuwa hapa. Na kwa ukweli yale makaribisho yalikuwa ile hamu kumkosa miaka 2 hawajamuona. Kama angekuwa hapa akitembea hapa matanga hii anaongea, ile makaribisho angekuwa vile yalikuwa. Hiyo ndio ukweli, tuseme ukweli. Kulikuwa na ile hamu, hatujamuona, alienda wapi? Sasa ndio huyu. Sasa tumeanza hiyo safari. Kuna vitu mingi because tunajenga polepole, tunaanzia chini, tunajenga.
Mwajenga pole pole.
Tutafuta marafiki, Hata naona Zairi sasa amekubali kabisa, ataingia mambo ya Matiang'i.
Hapana.
Tutakuwa sawa. Tutakuwa sawa. Yeah.
Alafu maybe Rashid, ukinikubalia nimwambie ndugu yangu, kuna kitu ambaye imekuwa nikifikiria kwamba Raila Odinga ni mwanasiasa shupavu, ni kigogo wa siasa, amekuwa kwa mambo ya siasa miaka nyingi sana na ana experience Ya siasa.
Naam.
Raila Odinga alikuwa mpinzani mkubwa wa Rais William Ruto. Kweli? Right? So huyu Raila Odinga mheshimiwa amekuja kufanya kazi na sisi katika serikali ili watu wake wa benefit. Na ndio maana na mimi nashikilia kwamba jamani, njooni Mheshimiwa Matiang'i, walete wa ndugu zetu ambao wanakimbia kutoka kwa Raila waje kama ni kwako, lakini tumuunge Rais William Ruto mkono kwa sababu hapa ndio mambo yako. Raila sio mtu ambaye haelewi siasa, lakini kwa sababu ameangalia Rais Ruto ndio ameshika ile panga na ndio ana chakula na ndio unaona maendeleo sasa. Ndugu zetu wanalia, Raila alibeba mkoba akazama nayo akakimbia akapeleka Ujaluoni akapeleka wapi na wapi. Ile haki ya Wakisii imepotea, na ndio maana nasema haijaharibika jambo. Rais William Ruto ni mkarimu sana, na rais yuko tayari kuleta timu ya kama ni Matiang'i aje amsaidie, tusongeze nchi mbele. We have no problem
Na kauli kabla ndio mapumziko mafupi.
Yeah, Rashidi, kuna kitu moja nataka kusema. Siasa inapangwa na mwenye anatafuta anajipanga. Vitu mbili tu. Lakini utendakazi inataka experience, professionalism. Kukua hapa Rashid lazima ukuwe na degree in journalism. Lakini siasa haitaki hivyo. Siasa ya kujipanga na unajipanga. Kwa hivyo for example, in 2002 Nyachae alijipanga na siasa, alikuwa na Ford People. Kwa hivyo Matiang'i kila vile watu wanasema wanaongoja hamu sana vile atawapanga. Kwa hivyo asipojipanga mapema atapangwa. Do you know why? Atajipata kwamba sasa kila mtu ako na party yake. Raila Amolo Odinga ako na ODM. Ukiingilia hata ako na broad based bado amekuamilia ODM. Hawatoki. Saa hii rais aliyoko ako na UDA. Wamunyoro alipokosana na rais leo anazindua party yake. Kalonzo amekwamilia Wiper. Sababu gani? Hizi party ziko na benefit katika sheria za Kenya. The more you have a party, the more you have more members in the National Assembly, the more you have more benefits. Lakini tukiingia katika utendakazi katika National Assembly, hakuna kingpin. Kule ni serikali na constituency yako. Kwa hivyo kingpin kwa siasa ni sawa, lakini kwa utendakazi hakuna kingpin. Kwa utendakazi ni serikali iliyoko. Kwa hivyo saa hii mimi naomba
Na nyinyi labda pengine nyinyi kama jamii wa Gusii mnadhani kama mmeachwa nyuma, mmetengwa?
no, kwa maendeleo hatujatengwa tangu zamani.
Kwa sawa?
Nikupea example vizuri. Tamu iliyopita sikuwa na serikali ya huru, sikupata maendeleo. Wenye walikuwa hapo ndani walipata. Tamu hii, ngoja nimalize. Tamu hii niko kwa serikali ya Ruto. Nimepata maendeleo Rashidi mingi sana. Nikuhesabie ni mingi, niko na miradi mingi sana ya serikali. Kwa hivyo kwa Kisii tunasema ni unajituma, unajitafutia. Kwa hivyo ukijituma vizuri, ukijipanga, lazima upate kitu unaletea wananchi. Kwa hivyo ukiingia Bomachoge kuna barabara inatengenezwa, kuna housing, kuna maji. Ayu sababu ya hii serikali. Wakisii tuko hivyo. Kwa hivyo huu mkondo tumeanza kufuata wa Matiang'i, lazima tukalkulate vizuri, tuchapa hesabu yetu vizuri. Na Matiang'i mwenye sasa watu wako na hope kwamba yeye ndiye atakuja kuwasaidia na yeye ajipange vizuri, la sivyo atapangwa kwa siasa.
Hiyo amesema mtu jipange.
Na swali moja nitakuuliza kila mtu swali moja. Wewe unadhani kwa hii Gusii, jamii ya Gusii, kabla uende mapumzikoni, jamii ya Gusii imefaidika na serikali ya madarakani?
Hatuwezi kulalamika sana.
Jamii ya Gusii imefaidika?
Yes.
Na jamii ya Gusii nyote nyinyi mnakula na kijiko.
kabisa kabisa.
Alafu yeye amesema kujipanga, yeye amesema kujipanga.
Naam, tutakuja ufafanue zaidi. Naam, mtazamaji, lakini nafurahi kwamba wote wanasema serikali hii imewafaidisha kama watu wa Gusii. Sasa Patrick, kama imekufaidisha shida iko wapi?
Unajua
Baada ya muda sio nafasi uje uzungumze Patrick. Yeye anasema hii imeweza kufaidika, sasa hizi shida ziko wapi? Lakini kuna taarifa tulifanya, nataka tuje tubadilishe mkondo, tuangalie maendeleo kwa jamii. Taarifa tulifanya ya mama ambaye hata ameweza kuchukua mazao yale ya mgomba na yale majani ya mgomba ambayo sasa hivi anaenda kufanyia nasuka nywele na vitu kama hivyo, anatengezea dada zetu zenye za kubandika na nini. Ni mojawapo ya kuonesha kwamba ikiwa mtakuwa serious na zao hili la mgomba na ndizi zake na nini, itakuwa limepiga hatua kubwa. Wakati mimi nikitembea Kisii na Nyamira, watu wengi wa mazao ya ndizi, avocado na kadhalika. Kama viongozi mmefanyaje kuhakikisha kwamba kilimo kinafaidi watu wa Gusii?
county government.
Nikirudi nataka tuzungumze kwa kirefu, maana ukulima ndio kila kitu. Tutoke kwa siasa za uchaguzi na kuja tuangalie, je, hichi kilimo mmekipangia vipi baada ya muda usio mrefu.